Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo katika mchezo huu tunaona timu zote zimeweza kujipanga, huku klabu ya soka ya Mbeya City wakijinadi na kusema kwamba wanahitaji kupata matokeo mbele ya kikosi cha timu ya soka Yanga, na Yanga wenyewe wakijinadi wakitaka kupata matokeo mbele ya kikosi cha Mbeya City ambacho kimekuwa imara sana msimu huu, kwa sababu tukienda kuangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga Sports Club ndiye kinara akiwa amecheza michezo 13, ameshinda michezo 11, amedraw michezo miwili, hajapoteza mchezo hata mmoja na amefunga mabao 23, huku yeye akiruhusu magoli 4, kwa maana kwamba ana goal difference 19, ana pointi 35 zinazomfanya kukaa kileleni. Na kwa upande wa Mbeya City, wao wamecheza michezo 13 sawa sawa na Yanga, wameshinda michezo 5, wamedraw michezo 7, huku wakipoteza mchezo mmoja tu. Ndiyo timu ambayo imepoteza mchezo michache kuliko timu ya soka Yanga ambayo haijapoteza mchezo wowote ule. Lakini kwa upande mwingine wamefunga mabao 17, wameruhusu mabao 11, na kwa upande mwingine goal difference yao ni 6, wana pointi 22. Kwa hiyo ukiangalia tofauti ya pointi za Yanga na Mbeya City, Mbeya City wa pointi 22 huku Yanga wakiwa na 35, kwa maana pointi ni pointi 13. Kwa hiyo kwa upande wa Mbeya City, kwa upande wao wameweza kujinadi na kusema kwamba siku ya leo watakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kabla tujaendelea mbali, kama unaamini Yanga Sports Club siku ya leo atapata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, hebu gonga like hapo chini, nenda eneo la comment katuambie Yanga Sports Club siku ya leo atashinda goli ngapi, ama Mbeya City siku ya leo atashinda goli ngapi, kisha tuambie unayofuatilia mchezo huu ukiwa nchi gani, mkoa gani. Nenda bwana eneo la comment hapo ka comment. Lakini kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu Yanga Sports Club watakosa huduma ya golikipa Djigui Diarra ambaye alikuwa katika kuitumikia timu ya taifa ya Mali. Lakini kwa upande mwingine ifahamike watakosa huduma ya Fei Toto ambaye ameanza kurejea taratibu. Yanga siku ya leo watakosa huduma ya Kibwana Shomari, watakosa huduma ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Abdullah Shaibu Ninja, watakosa huduma ya Kuba Sonye, bila kusahau Yanga Sports Club siku ya leo watakosa huduma ya Juma Shabani ambaye ameweza kufungiwa kuitumikia klabu ya soka Yanga michezo mitatu kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Coastal Union Ataka. Lakini tukienda kuangalia kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, kama kawaida, basi golini atakwenda kusimama Abu Twalibu Msheli. Abu Twalibu Msheli ni miongoni mwa golikipa ambao amekuwa katika fomu nzuri sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mpaka sasa tunavyoongea, katika michezo ambayo amecheza akitokea Mtibwa Sugar hajaruhusu goli hata moja katika michezo minne. Kwa hiyo Abu Twalibu Msheli atakwenda kusimama langoni siku ya leo, na kama kawaida Yanga chini ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi watakuja na mfumo wa 4-2-3-1, moja kati ya mfumo ambao unaisaidia Yanga kufanya poa sana msimu huu. Ifahamike kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kusimama Dickson Job. Dickson Job atakwenda kusimama namba 2. Hii ni kutokana na mchezaji anafahamika kwa jina Juma Shabani kuumia na kufungiwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Kibwana Shomari kufungiwa. Lakini kwa upande wa Paul Godfrey bado hajaaminika kutumika katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Dickson Job siku ya leo atakwenda kusimama namba 2, na namba 3 wa Yanga Sports Club siku ya leo atakwenda kusimama Yasin Mustafa. Namba 4 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, na namba 5 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Huo ndio ukuta wa wachezaji wanne ambao watakuwa na kazi ya kumlinda Abu Twalibu Msheli. Lakini viungo wawili wa klabu ya soka Yanga, yani double pivot wa Yanga siku ya leo, namba 6 atakwenda kusimama Zawadi Mauya, na namba 8 wa Yanga Sports Club siku ya leo atakwenda kusimama Dr. Halidi Aucho. Lakini viungo watatu wa juu wa kikosi cha timu ya soka Yanga, yaani viungo mchezeshaji na viungo washambuliaji siku ya leo ni kama ifuatavyo. Namba 7 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki. Farid Mussa Maliki siku ya leo atakwenda kusimama namba 7, na namba 11 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama Jesus Ducapel Moloko, na ifahamike namba 10 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga atakwenda kucheza Saido Ntibazonkiza akienda kuchukua nafasi ya Faisali ambaye ameumia. Lakini kwa upande wa namba 9 striker wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga siku ya leo atakwenda kusimama Fiston Kalala Mayele, rafiki wa nyavu adui ya magolikipa. Siku ya leo Fiston Kalala Mayele atakwenda kusimama namba 9. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Mbeya City. E bwana, kwa busta hii ya Yanga, hebu nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako siku ya leo Yanga ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Ka comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.